Khairiyya Online TV, kisima cha maarifa na burudani.
Anasema kwa nini hufurahi? Wamnunia nani kwenye hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Wamnunia nani? Kama umeudhishwa na mkeo huko unakuja unatununia hapa. Hebu cheka kidogo. Watu wakasema sallu ala nabi, watu wote wakacheka. Kwa hiyo ndugu zanguni, hapa tumekuja kufurahi, na mimi katika maneno ya kuongea sina, kwa sababu huo uzee ndio umefikia wa kuendea akhera, ila tu ndio namtaja kaka yangu Sheikh Zahoro kwamba hadhara hii ni ya kwake. Kama angemlea huyu vibaya tusingelikuja sisi hapa, si ndio jamani? Makonde wamtaja ya jamaa hapo amekupa chochote. Mimi hapana, mimi na kaka yangu Sheikh Zahoro, kwa sababu yule na huyo aliyeshirikiana naye kumzaa huyu wakina mama kule, kama wangelikuwa na tabia mbovu huyu hata huko chuoni asingelienda huyu, angelikuwa mvuta bangi huyu, angelikuwa hana umahuu. Umahuu unatishia ndugu zanguni. Watu kama hawa kuwaita hapa, kama huna tabia nzuri, hupendi watu, umelelewa vibaya, huwezi ukawaita watu hawa. Yaani umelelewa vibaya, una tabia mbaya, na hao watu namna hii, watu waje wafurahi, watu wanyambulike namna hiyo. Wale jamaa niliwaangalia pale nikaona huruma. Huo wali utakaoingia pale sio wa kawaida. Na hii ni tabia wanafunzi. Wanafunzi hawana lingine la kwao, wakishashiba ndio elimu itaingia. Wa sasa hivi, japo wamegeuka sasa hivi wanataka kanzu nzuri kuliko hata za baba zao. Zamani alivyokuwa anasoma Sheikh Muhammad Aidi, Sheikh Muhammad Aidi bin Muhammad kule yule wa Dar es Salaam, si ndio jamani? Alikuwa na shuka lake halifuliwi, limekandana, akaliandika ili akilifunika lilete tabu, amke usiku atwalie, akaliandika kaza roho. Kamuulize hata sasa hivi atakwambia yuko hivyo kwa ajili ya kusoma ya kutwalii usiku, ili atwalii usiku lile shuka halifuliwi, akaliandika kaza roho, maana usiku akiliweka tu kidogo, mbu anakuja analiondoa, anaanza tena kutwalii. Sasa wanafunzi hao wenye kanzu za Dubai za 100,000 na usipoimpa hasomi. Ni wakati huu wataka hivyo. Huo wakati huo mtu hata kama kanzu ina viraka anasoma, lakini hawa wa sasa hivi ukitaka atwalii vizuri awe na kidani kama kile pale, baba yako hanacho, wewe unacho. Mimi na mwanangu alivyokuja kule nyumbani nikamwambia bwana, kwa ile raha ya kwamba anatoka chuoni anataka arudi likizo, nikamwambia chagua kanzu kwenye zile kanzu zangu pale tu. Alichukua ile ambayo natokea nayo kwenda kule. Unaona bwana, wala chagua viatu pale kitaka kunachukua ili raha yangu mtoto wangu asome, ili asije akawa na mawazo mawazo. Achukua ile sendo ambayo natokea, akasema alhamdulillah. Shida anakwenda kusomea Mungu. Kuna ambao wanakwenda kusoma mambo ambayo ni ya kidunia, halafu wanapewa mpaka hata magari. Leo sisi mtoto wetu kama wewe hapo kiwasha hapo, singelipewa pewe hata Honda ya kuendea chuoni, lakini hatufanyi hivyo, utamsahau hata Mungu wewe. Unaona bwana. Kwa hiyo ndugu zanguni, jambo hili la kheri namna hii si kwamba la utani. Ukiliangalia kwa macho ya ndani unaweza ukaliona ni jambo la mchezo. Ni jambo ambalo kuanzia huko kwenye uzazi huko kumelelewa mpaka likawa hivi. Hatuwezi tukawa tuna masharifu wazee wetu hao, tunaharibu usingizi wetu kwa jambo la ajabu ajabu hapa. Haiwezekani. Makonde huyu katushinda, katoka mbali. Mzee umechukua thawabu nyingi sana, hata kama umepakia, kwa sababu wote tutatoka humu humu Tanga humu. Dar es Salaam karibu kuliko Mtwara. Nilienda mimi mpaka kule nani kila kumzuru Sheikh Nurdini kule pande kule mzee, sio napita kwenu kule kwenda huko. Ukiangalia yale mandhari ya kule, ukifika ukiona hadhara za Mtume unajiona sisi bado tuko nyuma, kwa sababu unakuta kwenye ile hadhara mbele kumekaa wazee kama hawa, sisi ni watoto wadogo, labda kushika viatu. Walimu kama wale walimu unaofahamu leo, walimu wote wakina sijui Ustadhi nani kidogo anaweka Ustadhi Ridwani, wale ndio wanawekwa mbele, lakini si sana. Kuna vigogo viko mbele kwa ajili ya Mtume kama hao wanaotaka kufa hapa sasa hivi. Hao ndio watu ambao wako kule kwa ajili ya Mtume, unaona huruma, unaona bwana. Kwa hiyo ndugu zanguni, hadhara kama hii si ya mchezo, ni ya kumshukuru Mungu.
Kwamba huyo bwana hata kama hakuombewa Mungu, hali hapa haina haja ya Mungu. Wewe unamjua aliyeleta hadhara hii fani nani? Tutakuombea Mungu tu kwa raha, lakini si kwamba eti Mungu atakupa Mungu tu. Hakuna jinsi, hakuna jinsi. Umma huu, hebu niambie, umma huu unalala kama si wa mtume huu kungelikuwa na vituko, si ndio jamani? Kuna kikao gani kinataa namna hii si cha mtume? Si mtaona vituko humu? Si mmeviona huko na mmeenda, mliona nini? Kwanza watu hawapendani kwanza, kila mtu ana wasiwasi na mwenzake. Lakini hapa kila asiyecheza kaswida labda ametembewa mguu kutoka huko Makanya, kama mzee wangu hapa nani, wamechoka hawa kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo unaweza ukapiga kaswida ukaona hawa jamaa wamenunia hawa kwa sababu hii kaswida sijui imepiga. Sio hivyo, wengine wametembea mguu kuja hapa, wewe utawalipa nini? Hamna mashuve. Wazee wa watu hao na videvu vyao watoka huko Mbwe wamekuja kwa ajili ya Mtume na kumshukuru Mungu. Kama ni jambo ambalo si la Mtume wasingelikuja. Hebu niambie wanalipwa nini hawa? Juzi nilivyokuja kwa Saidi Ali hapo, Saidi Ahmad Ali hapo, niliwakuta huko njiani, mimi niko kwenye pikipiki, wamesimama eti wanangojea usafiri, kwambia ehe, hapa mlipo mmetoka huko na kipando gani? Anasema wa mguu hapa, tumeambiwa tusubiri usafiri. Kwambia mimi kama ni mimi huko pia zingelikuja wa mguu hapa. Ndio kizazi hiki, hawasafiri hawa sasa hivi kwenye maulidi wa mguu. Wewe uliwahi kusafiri wa mguu ukabeba pilau kwenye safleti? Subutu. Tulienda Mbaru sisi huku kwa kina Ustadhi nani Mali Shafiku. Tukifika kule asubuhi ili twende Sheikh Swaibu atuambia bwana, haya sasa ni kutembea. Tunatiliwa safleti yetu kwenye mpunga, kwenye safleti wali pilau hivi. Tunasaidiana, huyu akibeba hapa mpaka hapo mpaka hapo mpaka tukikaribia nyumbani hapa karibu na Lukozi, tunakaa chini tunatandika ndio tuingie nyumbani. Hakuna usafiri hata wa baiskeli mzee kutembea. Sasa hawa wanaweza kutembea wa mguu kwenda Kwekanga sasa hivi wa mguu, watakutoroka darasani wote, hakuna atakayesoma. Takwambia kama adhabu ni hii bwana, mimi basi bwana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalieni ndugu zangu. Nimesema ili tufurahi, wenyewe wapo watasema kesho, lakini mimi cha kwangu ni cha kuwekana sawa kwamba jamani, yote haya yanaletwa na tabia nzuri, na tabia nzuri ndio hii iliacha tu sasa hivi kila mtu ana rafiki hapa kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makonde niangalie sana bwana. Mimi ni Haji bin Omar, kaka yangu ndiye shekhe wa wilaya ya Lushoto. Nikifa huko uniswalie salatul ghaib, si ndio jamani? Natangaza kufa. Maana mtu akiambiwa kufa, mwingine akamwambia bwana, kwa mfano siku moja hawa wazee hawa wanaopenda kutia fatiha, nikamwambia haya, mzee ambaye yuko karibu ya kufa atie fatiha hapo, hakuna aliyeamsha mdomo. Maana siku ingine swala ikiisha unasikia sauti kama tatu nne, Fatiha Fatiha Fatiha. Kwa hiyo mwazipenda wazee, hamna nini. Jamani, ambaye yuko karibu ya kufa tunaomba tutilie Fatiha subutu. Hakuna cha mashuve wala nani, watu wote kimya. Kwa hiyo ndugu zanguni, mimi sina shaka ya kufa, natangaza kifo changu. Kwa hivyo popote ukisikia bwana yule mzee Ustadhi Haji mwalimu wa huko juu Kwekanga amekufa, basi hapo ulipo huna uwezo wa kuja, maana nauli huna. Usali ala hadha albaiti alghaib, bandika hapo, nitapata huko liko, nitapata hiyo tabu. Kwa hiyo wewe unakuwa na wasiwasi wa kufa, unaonyesha muhuni wewe, si ndio? Una wasiwasi wa kufa, unaonyesha mambo yako sio mazuri, rekebisha. Hupendi wenzako, una roho mbaya, mwenzako akipiga kaswida, akigerekwa noti kama iliyopewa hapa, unataka kufa hapo ulipo, roho inauma. Basi hivyo roho inavyouma, hata swala haikufika ndani ya kabisa. Bwana Makonde, wewe unanichukia mimi, mimi nimekumbuka umenileta duniani wewe. Inaonyesha swala haziendi sawa. Swala ikienda sawa utampenda mtu yoyote. Na Mwenyezi Mungu atujalieni hivyo.
Sio kaswida tu, kuna tumefika mahali sisi mzee, mtu amenyimwa kaswida akaamsha watoto akamwambia amkeni, hata chakula hakifai kula hapa. Nikamuangalia, huyu ataswali lini huyu? Wewe utaswali lini wewe? Kaswida tu mzee waamsha watoto, baba utaswali lini? Hiyo swala hapo ipo kweli wewe? Wewe hushukuru kupewa kaswida, je ungeikosea? Kwa Mwenyezi Mungu atujalieni jamani, tuchekecheke hivi na akhera tuje tunacheka. Yaani nasema hapa nilipo na sina amani kwa sababu mzee yuko hapa nyuma. Ingelikuwa tuko wenyewe mngeona vituko leo hapa, lakini wazee wako hapa, hakuna cha kuzidisha. Tuseme tu tuwaombee Mungu wenzetu. Sheikh Zahoro bwana, Mwenyezi Mungu akuwekeweke, sio sana unaweza ukawekwa ukaharibika. Tupo jamani, unaweza ukawekwa ukaharibika kwa namna ngapi? Mbili. Ukaharibika ukaharibu amali zako kwa roho iliyoingia hapo mbele hapo. Maana kuna kitu za kitu kikakwambia, Ali bwana haribu mali namna hii, upumbavu nisije nikauona tena. Ni kuharibika huko. Mwenyezi Mungu asije akakufanya hivi. Kuharibika kwingine ni kuacha ibada. Mtu akishazeeka mwingine anaacha ibada, badala ya kuzidisha kuwa mtu wa Mungu karibu, anaharibika, hata ibada anaacha, anaona nimechoka hapo ahosoyeho hatoshi hata anaacha, anachoka. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akuwekeweke usije ukaharibika. Starehe za kufa zikifa, kufa vizuri, Mwenyezi Mungu ukakutane na haya inshallah. Na ndugu zanguni, la mwisho, kama hela zafanywa hivi, kama hela zinatumika hivi, Mwenyezi Mungu na awape watu. Kama hela kazi yake ni hii, Mwenyezi Mungu na awape watu. Sasa kuna mahela mengine sasa hivi huko watu wanalala macho huko. Ukipita njiani huko sio ni hela gudu gudu gudu, watu wamelala macho. Ni hela hizo, kama hawana hela wasingelala macho. Lakini sasa kama twalazwa macho na hela za sampuli hii, bwana, hata kesho mkituita tutakuja, kwa sababu tunajua tunachokipata kwa Mungu, sio nyinyi tu. Hivi wewe umefuata hela hapo kweli? Subutu anaweza kumlisha mtu nani? Anaweza kuunaweza kuruuma huu? Hakuna mzee, kilicho hapa ni moyo. Kwanza hata wewe mwenyewe unajua huyu jamaa anatembea kweli kwenye hadhara za watu. Mzee Zahoro anakuwakilisha jamaa huyu kwenye hadhara za watu, na tumuombee Mungu hivyo hivyo. Usijali shughuli zako, ukiambiwa kuna hadhara hapo, hata kama imepikwa bada, wewe leta tuna hapo, Mwenyezi Mungu atatupa kila la kheri. Jamani, mimi siombi dua, nimetangaza kwamba inawezekana mwaka kesho sipo, mjue mkija hapa mnafanyaje, mnasomea klasi ngapi? Mbona una wasiwasi wa kusema mahali klasi tatu? Kwani anayekufa wewe? Assalamu alaikum warahmatullahi.
Khairiyya Online TV, kisima cha maarifa na burudani.